Tukio tuendelee kuhamasisha. Mama una baya. Oh,
Wana Simba,
oh,
nimesikia, nimesikia, hatujamaliza, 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 na balaa na hatari na balaa mpira pesa.
mlete Mgunda, mlete Mgunda, mlete Mgunda. Hatari, hatari.
Bwana, mambo vipi? Mambo sio mengi sana, kama ambavyo mnajua, Jumapili tarehe 18 saa 10 kamili nyumbani kwetu kunako dimba la Benjamin Mkapa tuna jambo letu. Na kawaida Simba tunapokuwa na jambo letu hasa la kimataifa, lazima tufanye amsha mitaani ili watu wote wajue ya kwamba Simba ana kitu anaenda kukifanya siku chache zijazo. Kwa kutambua hilo, hii leo tukasema tuanze shughuli yetu kunako tawi dume, tawi kongwe, tawi maarufu, tawi la mjini katikati, tawi la mpira pesa. Lakini tumekuwa tukifanya hivi, tumewahi kufanya na terminal pale stendi ya Magufuli. Tukiwa nyumbani hatuendi kucheza kinyonge, hatuendi kufanya mechi yetu kinyonge, hatuingii kimya kimya. Lazima wapinzani wajue kwamba wamefika Tanzania, wameingia Dar es Salaam, wanakutana na mnyama. Kwa hiyo lazima tuanze balaa kuanzia siku chache kabla mechi kuelekea kwenye mechi yenyewe. Tulifanya balaa kubwa Lilongwe, Malawi. Wa Malawi wanajua na wameona tofauti ya timu zao na timu yetu. Na hivi ndivyo Simba tunahitaji kufanya kwenye kila mechi zetu. Katika nchi zote ambazo inafikika kiurahisi, Simba tutaenda na tutafanya balaa mitaani. Lakini tukija hapa nyumbani ndio tunafanya balaa kubwa lenyewe ya Nyasa Big Bullets. Mechi ya kwanza imeshamalizika, ushindi mnono, mabao 2-0, lakini tunasema hatujamaliza. Tunakwenda kumalizia shughuli Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Lakini hatutaweza peke yetu kwenda kuimalizia shughuli hii pasina support, pasina kuungwa mkono na pasina dua za wanasimba wote. Na ndiyo maana tunapita pita mitaani kuomba baraka za wanasimba, kuomba support za wanasimba. Tuwaambie wanasimba, siku ya Jumapili sio siku ya kukaa nyumbani, ni siku ya kila mwanasimba kukutana uwanja Benjamin Mkapa, twende tukamalizie jambo letu. Nyasa Big Bullets, kila mmoja aliona mchezo nyumbani kwao ulikuwa ni mgumu, lakini kwa ubora wetu tukaweza kupata matokeo, tukapata ushindi. Wataingia kwenye mechi ya Jumapili wakiwa na hasira, wakihitaji kupindua matokeo. Mwaka jana tulifeli, tukatolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Tulimnywa mtu kwao goli 2, akaja nyumbani akarudisha. Safari hii inyeshe, safari hii inyeshe lichomoke, iwe mchana iwe usiku, Nyasa Big Bullets apindue nyumbani. Tuna kikosi imara, wenyewe mmekiona kuanzia mechi ya Nyasa Big Bullets pale Malawi, mechi ya Prison, kila mmoja ameona ubora kikosi chetu ukiongozwa na mwamba kabisa Juma Mgunda. Niseme tu ya kwamba Simba imewaka, Simba imekolea moto, na Jumapili tunakwenda kumpelekea mtu pumzi ya moto. Lakini
Napambana na Simba yangu najipa pole, napambana na Simba yangu nalipa pole, napambana na Simba yangu najipa pole.
asante.
Bana, kwa hiyo ndio hivyo, tunafanya hamasa mtaa kwa mtaa na tumeanzia hapa Mpira Pesa, lakini ngoma hailali. Tunaondoka hapa mdogo mdogo mpaka Mabibo sokoni. Tunaambaamba na Morogoro Road. Kwa hiyo kama kuna mtu hajapita ajiandae na foleni. Tuna kibali, tumeruhusiwa na mamlaka, tunagonga zetu mdogo mdogo. Tutasimama kwenye points kubwa kwa ajili ya kuhanikiza, lakini vile vile kwa ajili ya kuwauzia tiketi. Safari hii tumeboresha mauzo ya tiketi, tupo na wauza tiketi wengi ili kuepusha foleni. Kwenye kosta yetu pale tuna wauza tiketi 4. Kwa hiyo kama unahitaji tiketi 10, 100, 200 utahudumiwa na safari yetu itaendelea. Na kwenye msafara wetu hatubagui mtu. Kenge karibuni, mamba karibuni, tunaianza safari mpaka Mabibo. Tukifika Mabibo tunaachana hapo, usiku utakuwa umeshaingia na malengo yametimia. Kesho itakuwa ni zamu ya Ilala pamoja na Temeke. Kesho itakuwa ni siku nzima. Leo tumeanza nusu siku, lakini kesho itakuwa ni siku nzima. Kama una afya goigoi usitufate, hatubebi mgonjwa. Hatujamaliza, hatujamaliza, hatujamaliza. Wana Simba, wana Simba, hatujamaliza, hatujamaliza, hatujamaliza. Asanteni sana wana Simba, na tunasema ya kwamba hatujamaliza dhidi ya Nyasa Big Bullets, licha ya kwamba tuliwapelekea pumzi ya moto nyumbani kwao tukamnywa mbili, lakini tunasema ya kwamba hatujamaliza. Tunaenda kumaliza shughuli Benjamin Mkapa tarehe 18 saa 10 kamili jioni nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Wanasimba wa Mabibo, tumekuja hii leo kuwatembelea. Tulipata maoni kadhaa, wanasimba wakituita tuje hapa kwa ajili ya kuja kufanya hamasa, kwa ajili ya kuja kuwaona, kuwasalimia, lakini kubwa kabisa kuja kutambuana kwa kujali maslahi ya kila mwanasimba, na kama ndivyo kauli mbiu yetu ilivyo, popote ulipo tupo, nguvu moja. Tukasema hii leo wacha tuje Mabibo, wacha tuje tuungane na wanasimba wenzetu, tusherehekee Simba yetu kuelekea Jumapili yetu. Lakini kwa kufahamu ya kwamba mna shughuli nyingi, mmebanwa na biashara, muda ni wenu ni mdogo, tukasema isiwe tabu, hapo hapo mlipo, wacha tuwaletee tiketi, tuwauzie hapo hapo, ununue tiketi yako. Jumapili ukiamka ni sala moja tu, kuoga, kuvaa jezi yako mpya, kukutana Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu zangu, hii leo mambo yasiwe mengi, tumekuja kufurahia, tumekuja kushangilia timu yetu, na ndio maana tumekuja na kigoma chetu cha asili tuje tufurahie hapa. Lakini kwa wale ambao wana mpango wa kwenda uwanjani, tumewaletea tiketi hapa hapa soko la Mabibo, nunue tiketi, tukutane Benjamin Mkapa. Asanteni sana wana Simba.
Lakini pia na mashabiki wa Simba.
Wana Simba tu hapa.